Karibu Tuzo Online.
Kamwene Afrika, Kamwene Tanzania, karibu sana. Hapa ni jijini Dar es Salaam. Leo tuko na Yusufu, tunazungumza michezo zaidi. Kubwa zaidi ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba, mchezo uliomalizika katika uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa sare ya 1-1. Yako mengi sana, matukio mengi ndani ya dakika 90. Kama ambavyo unajua dabi zina vitu vingi sana. Yusufu tunaye hapa, tutazungumza kidogo kuhusiana na hiyo mchezo ambao ulimalizika. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko swadakta.
E bana, yako mengi sana ambayo yamejiri kwenye dabi ya Kariakoo ndani ya dakika 90. Tupe kiufundi dakika 90 kwako ulizitazamaje?
Nikianza na Simba, Simba walifanikiwa sana kwenye kipindi cha kwanza, walitengeneza nafasi nyingi. Kilichokuwafanya kuwa bora ni aina ya mchezo wanaocheza na watu watatu mbele ambao wanacheza mpira mzuri. Namuona mtu kama Augustine Okrah jana alikuwa na form nzuri, lakini mtu kama Chama jana amecheza vizuri. Kwa hiyo Yanga walikuwa vizuri. Ilikuwa ni mechi ngumu kama nilivyokuambia interview ya mwisho tunafanya, nilikwambia mechi itakuwa sare kutokana na bato hizi timu mbili. Jana nilishuhudia bato ya mabeki wa Yanga dhidi ya Jenerali Moses Phiri, nikashuhudia bato ya Joash Onyango na Inonga wakiwa na Fiston Kalala Mayele, lakini nishuhudia bato ya viungo wa Simba dhidi ya viungo wa Yanga. Kila mchezaji alicheza vizuri, lakini nikija upande wa mchezaji mmoja mmoja, binafsi Kisinda jana kucheza vizuri, kuonyesha form nzuri, na mabadiliko ya Faridi Musa nadhani angefanyika mapema ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu unaona alivyoingia alionyesha kiwango kizuri, tofauti na Kisinda ambaye alikuwa anapiga mpira mbele mkimbizani. Mwingine mabeki wa Yanga jana bato ilikuwa ni kubwa. Unamwona Dickson Job sana jana alicheza form nzuri, alionyesha kiwango kizuri na aliweza kumzuia Moses Phiri. Lakini ilipatikana nafasi moja ambayo haikuwa nafasi sana. Kwa mfano hata ingekosekana watu wasingelaumu sana, lakini ni uwezo wa mchezaji kama Clatous Chota Chama dhidi ya mabeki watatu wa Yanga anaweza akaweza kumiliki mpira na kumtazama Okrah yuko wapi akamwekea. Kwa hiyo walicheza jana, mechi ilikuwa nzuri kwa upande wangu.
Sawa, dakika 90 ambazo ulikuwa umezitazama, tupe matukio ambayo yalikukosha sana kwenye dabi. Unajua dabi zina vitu vingi sana Yusuf, ama sio? Matukio ambayo yalikufurahisha sana ndani ya dakika 90.
Ya matukio kwanza matukio ya kimpira, niona kwanza Aishi Manula kuna kitu alikifanya sijui ni nini, lakini naweza nikasema ni moja ya matukio ya mpira. Lakini hata Dickson Job niliona. Kwa hiyo kwa upande wangu Ya niliona vizuri ile.
Ile ya kwenda golini?
Lakini kwa upande wangu mechi ilikuwa nzuri. Stephane Aziz Ki jana ndo nimeona ameonyesha kiwango kizuri sana. Bila shaka jana ndo alihusika na mipira mingi ambayo ilikuwa inaelekea kwenye zoni ya Simba. Kinafanya vizuri, first 11 yake imekuwa ni nzuri, lakini kuna kitu ambacho kwangu mimi naona ni anatakiwa kukiongeza ili kuhakikisha timu inafanya vizuri. Ukiangalia Simba inavyokuwa inaanza mpira, mechi inavyochezwa hadi dakika ya 45 kipindi cha kwanza.
Naam.
Wachezaji wote wanacheza vizuri, lakini pale inapohitaji, yani mfano kama imetokea injury ya ghafla unahitaji kubadilisha mchezaji, bado kwa wachezaji wa nje sioni mchezaji ambaye utamtoa Okrah akaenda kukupa kiwango kile kile. Ukamtoa mtu kama Chama akaingia mchezaji ambaye atakupa kiwango kile kile. Zaidi nilimuona tu Habibu Kyombo jana ndo alifanya vizuri, lakini anachotakiwa kukiongeza Juma Mgunda ni wachezaji wake wa benchi. Wachezaji wake wa benchi wanaonekana ni bado hawajitumi, yani ni kama washaona basi kikosi kinachoanza kimeshachukua namba. Kwa hiyo sisi tusubiri tu, lakini haiko hivyo. Wanatakiwa kujituma ili Simba waendelee wazidi kuimarika. Kama atakitazama hiki kitu kitamsaidia kwenye mashindano aliyoko mbele yake. Lakini kwa upande wa Yanga jana Kisinda, nadhani Kisinda jana hakuwa kwenye form nzuri, hata nani Jezi Moloko naye hakuwa vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu kocha liliona ile na kuelekea mchezo ambao uko mbele yao, naamini kuna mabadiliko atafanya.
Sawa. Mechi wakati inamalizika, umiliki wa mpira Simba alikuwa na 53, Yanga 47, lakini on target tunaona Simba amepiga 2, Yanga walikuwa 6. Tupe hizi kiufundi, tuanze kwenye on target kusema Yanga walikuwa bora sana hasa kwenye eneo la ushambuliaji na kuwa na on target kama 6, Simba akiwa na 2.
Kwa upande wa Simba kipindi cha kwanza walikuwa vizuri sana. Unaona dakika 14 wanapata goli. Kipindi cha kwanza off time inaenda, timu zote zilikuwa na kona mbili mbili. Kwa hiyo inamaanisha timu zote zilikuwa vizuri na zilicheza kwa kupania hii mechi. Kwa upande wa Yanga walikuwa vizuri kwenye kipindi cha pili. Baada ya kipindi cha pili kurudi walitaka kukabia juu, lakini baada ya kuanza kukabia juu inaonekana Simba wakaanza kukosa utulivu, na kilichokosekana kwa Yanga ni naweza kusema ni yani mchezaji ambaye atafungua laini ya Simba jana ndo alikosekana, lakini Juma Mgunda anamtoa mtu kama Pape Ousmane Sakho, anamuingiza Habibu Haji Kyombo ili kuweza kutumia mipira mirefu baada ya kuona Yanga wanakuja kukabia juu, na unaona baada ya Habibu Kyombo kuingia aliongeza, kwa sababu mabeki wa Yanga kwa jana walikuwa ni kama wametulia kipindi cha kwanza, lakini baada ya kumpa mtu kama Chama akaweza kupata goli, lakini akaamua kupiga, na hii ilikuwa ni mbaya kwa sababu walikosa goli, alikosa goli, lakini angefunga isingekuwepo. Lakini kuna mashabiki wengine wanalaumu kwa nini Mzamiru Yassin alifanya faulu kwenye eneo la karibu ambapo ndo ilikuwa goli la Simba. Kama asingefanya ile faulu hujui nini kilichokuwa kinaenda kutokea. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kumlaumu, alifanya kazi yake vizuri ili wajipange. Aishi Manula pia siwezi kumlaumu, ila mimi nalaumu mabeki wa Simba. Kwa jana mpira hadi unapigwa hakuna mchezaji aliyeruka, yani waliusindikiza kwa macho. Kwa hiyo inaonekana bado beki ya Simba iko vizuri kwenye mipira ya juu, lakini pia wanajua udhaifu wa Aishi Manula ni magoli ya mbali, ili uweze kumfunga piga mipira ya mbali. Kwa hiyo kwa goli la Stephane Aziz Ki, lakini lazima msifu pia Stephane Aziz Ki, ni moja kati ya mchezaji ambaye jana alicheza vizuri. Naona goli anapoenda kuliweka ni eneo ambalo kipa yote asingeweza kudaka pale hata kama ni De Gea. Kwa hiyo mimi naweza kuwalaumu mabeki kwa sababu waliusindikiza ule mpira hadi unaingia kwenye goli.
Tutazame, unajua bwana dabi bwana Yusufu, kumekuwa na vitu vingi sana. Faulo ni faulo 9 kwa jumla ya mpaka ile mchezo unamalizika, ukijumlisha zile za kina Okra wakati amevua shati. Ni mchezo ambao ulikuwa na tension kiasi gani? Kwa sababu ni kama Kayoko alikuwa anatoa kadi kama njugu.
Ya Kayoko alichotaka kukifanya kipindi cha kwanza ni kuwatisha wachezaji ili wasiendelee kucheza mazambi, lakini wachezaji bado wakaendelea kuwa na attention ya juu. Unaona kadi 5 kwa 4, na hii kadi ya 4 ya Simba ni ya kujitakia moja moja walijitakia ya Okra ambayo ilitokana na tukio la kuvua jezi. Kwa hiyo kwa upande wa kadi ya 5 kwa Simba alijitakia, hakukuwa na ulazima wote wa kuvua jezi wakati bado kwanza ndo kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kwa Okra ile aliamini tayari mechi imeisha, lakini mechi ilikuwa ni bado. Kwa hiyo kadi nyingine walijitakia. Lakini kwa upande wa hizo kadi jana kila mchezaji alikuwa vizuri na hakuna aliyetaka kufungwa, na ndio maana kukawa na faulo nyingi sana. Naona bato ya Jonas Mkude na Faisali, unaona bato ya kina Mzamiru na Aucho ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo kila timu jana ilicheza vizuri. Kwa hiyo na ndio maana kukawa na kadi nyingi. Lakini kwa upande wa Yanga kitu anachotakiwa kukiangalia kuelekea michezo ambao watashiriki kombe la shirikisho ni kuangalia mawinga wao wamekuwa so wazuri. Naona kidogo Faridi Musa ni kama ni mchezaji mzuri ambaye atapata mwenzie watafanya vizuri.
Sasa tuzungumzie kiufundi kidogo. Juma Mgunda namna ambavyo alifaulu kuweka kikosi chake, lakini pia na Profesa Nabi ambaye ametoka kujeruhiwa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, saizi wanaelekea kwenye mechi ya playoff. Nani alifaulu sana ndani ya dakika 90?
Mechi ilikuwa 50-50, unaona, yani kwa dakika zilivyokuwa zinaenda kila mtu angeongeza juhudi pale angepata goli, kwa sababu mechi ilikuwa ni kama wanaachiana. Kuna muda Simba anamiliki mpira, kuna muda Yanga anamiliki mpira. Kwa mechi ilikuwa ni 50-50, na ukiangalia makocha wote walianza na mfumo mmoja kipindi cha kwanza, walikuja kubadilika kipindi cha pili. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni nzuri, ilikuwa inavutia kuitazama.
Hivi vikosi kati ya Simba na Yanga, Azam hawana rafiki wa kudumu. Na upande wa Azam nikija sababu ya kufukuzwa Denis Lavagne. Denis Lavagne amefukuzwa, anakala mshahara mwezi mmoja anafukuzwa. Sababu ya kufukuzwa, yani kuna wachezaji ambao wakiwa na majina alafu akakuchukia lazima utaondoka. Na ndio kilichomkuta Zoran Maki alivyokuwa na magrupu, alikuwa anagawa wachezaji, kuna wengine alikuwa wataki, lakini mwishoni aliondoka yeye. Kwa hata pale Simba ukitaka kocha yoyote, ukitaka kuondoka, mkatae Chama, mkatae Moses Phiri, utaondoka wewe na una mchezaji atabaki. Upande wa Yanga ukimchukia Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki, utaondoka kocha na si mchezaji. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Denis Lavagne kuondoka, hajafukuzwa na viongozi, ni wachezaji wenyewe wameamua kuonyesha kiwango cha chini ili aweze kuondoka. Unamwona alikuwa kuna mchezaji alikuwa aelewani naye ni Akaminko Nice. Akaminko alisema kwa anavyomuona achezi vizuri, achezi kitimu, anacheza yani kwa ubinafsi, na ndo sababu akawa anamweka benchi, lakini kwenda kukorofishana na mchezaji mwenye jina ndo kilichomkuta.
Mgunda amevaa viatu vya Simba, mechi ambazo amezionyesha sofa hadi kwenye dabi, unampa credit kiasi gani?
Juma Mgunda ni kocha mzuri, lazima umpe credit kubwa kwa sababu unaona alichokifanya ni tofauti na nadhani angekuwa na Simba angekuwa na kocha mgeni mechi angepoteza, lakini unaona jana hadi dakika ya 46 ulikuwa unaona matokeo yalikuwa upande wa Simba. Kwa credit kwa Juma Mgunda, na naamini viongozi wameliona ili watampa mkataba kwa sababu unataka nini? Timu inacheza sasa hivi vizuri, ina possession nzuri tofauti na awali. Kwa hiyo kwangu mimi Juma Mgunda ni kocha mzuri.
Bwana, shukrani sana. Amezungumza vitu vingi sana vya kiufundi, mchezo ambao ulimalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, magoli kwa maana 1-1, magoli mawili kwa jumla dakika zote 90 ndiyo ambayo yalihusika, magoli 1-1, na mechi ilikuwa nzuri kabisa. Endelea kuenjoy, kaa karibu na Tuzo Online,